Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaendelea na darasa yetu Kitabu Risalatu-l Mu'aawana, ukurasa wa 37. Hapo chini mstari wa 5 na umeandikwa waalam katikati hapo. Leo siku ya Jumatatu yenye kuafiki tarehe 24 Agosti, ambayo ni muafaka na mwezi 4 Muharram, mwezi 4 Muharram. Watu tunatakiwa kufunga masiku haya jamani. Basi tukishindwa yote kuna Tasua na Ashura, itakuwa ni Jumamosi na Jumapili, mwalimu Maulidi tufunge inshallah. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad salatan tukhrijini biha min dhulumatil wahmi wa tukrimni binuril fahm wa tulihu li ma ashkala ata ufhimu innaka ta'lam wa la na'lam wa anta alamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'limi wa tadhakura wa tadhkiri wa nafu wal intifa wa fawd amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal barakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wa sallama wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa natawassal bibarakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub nafa'ana Allahu bihima amin. Wa alam anna nasa thalathatun, jua kwamba watu wako makundi matatu au namna tatu. Wa alam, jua anna nasa, kwamba watu thalathatun, wako namna tatu. Sawa. Kuna abdun, kuna mja kad anaba ila rabbihi, amerejea kwa bwana wake, watumaannat nafsuhu bihi, ikatulizana vizuri nafsi yake na huko kurejea kwa bwana wake. Abdun, kuna mja kad anaba ila rabbihi, amerejea kwa bwana wake, watumaannat nafsuhu bihi, ikatulizana nafsi yake na huko kurejea kwa Mola wake. Wankashaat dhulumatu, sawa, wankashaat, akajitenga akajingoa, maelewa vizuri, na dhulumatu shahawatihi, na dhuluma maelewa vizuri ya matamanio yake. Biishiraki wankashaat, ikajitenga au vikajitenga dhulumatu viza shahawati hivyo matamanio yake. Kwa nini vimejitenga? Biishiraki anwari kurbihi, kwa kushiriki nuru za ukaribu wake na Mungu. Sawa. Biishiraki anwari kurbihi, kwa kuzagaza nuru za ukaribu wa Mungu. Falam tabka lahu ladhatun, haikumbakikia yeye ladha yoyote katika visokuwa ladha ya Mungu. Falam tabka lahu ladhatun, haikumbakia yeye ladha yoyote, ila fi munajatihi, ila katika kusemezana kwake na Mungu tu. Wala rahata, wala hakupumzika, ila fi muamalatihi, isipokuwa yeye mapumziko yake ni wala raha, tutafsiri raha ya kuchelewa na jua ile, umeelewa? Wala raha, wala hakuchelewa na jua, ila fi muamalati, yeye kapoteza muda katika kumtumikia Mungu tu. Mwanaelewa? Huyu faswara rajauhu, basi kumeswiri matarajio yake ni shaukan, ni shauku ya Mungu, wa mahaba maelezo, na ni mapenzi, wa khaufuhu, na imekuwa hofu yake ni taadhiman wa haiba, ni kumwadhimisha Mungu na kumwogopa Mungu, ndiyo hofu yake. Mapenzi yake ni shauku, ndo rajai yake na mapenzi sawa, na hofu yake ni kumwadhimisha Mungu na kumwogopa Mungu. Huyo mja wa kwanza. Wa abdun, na kuna mja mwingine la yaamanu, hajiamini ala nafsihi minatakaudi, abakie kukaa tu hivi hivi, anil maamurati, kuacha yenye kuamrishwa. Wa abdu la yaamanu, hajitumainisha ala nafsihi, juu ya nafsi yake, minatakaudi, na kukaa, min anil maamurati, kuacha yaloamrishwa, warukuni ila almahdhurati, na kutenda yenye kuharamishwa. Walladhi yambaghi lihadha alabdu, na ambao linatakana kwa mja huyu, istiwaul khawfi warraja, ilingane sawa sawa kwake hofu na kutarajia. Mwanaelewa? Hata yakuna, mpaka awe kajinaha itwairi, ni kama mbawa mbili za ndege zilingane sawa. Wakala alayhi salam, la wuzina khawful mu'mini wa rajauhu, lau yapimwa hofu ya muumini na matarajio ya muumini, la atadala, vingelingana sawa. Lakini huyu kama inaonekana kajaa zaidi hofu, maelewa vizuri, kuliko amni. Mwanaelewa? Lakini wa hadha halu aktharul mu'minin, na hii ndio hali ya wengi ya waumini. Sawa. Tunakuja mja mwingine, wa abdun, kuna mja mwingine kad ghadaba alayhi tahalitu, kumezidi kwake kujichanganyia changanyia mambo. Wastawala alayhi tafritu, na kumetawalia juu yake yeye atafritu, kupetuka mpaka. Falaiku bihi, mwenye kufanana huyu ni ghalabatul khawfi alayhi, Falaiku bihi, lenye kulingana na yeye, alghalabatul khawfi, ni kushinda hofu, alaihi lianzajira, kinachotakiwa kwamba izidi hofu kwake, lianzajira, ili akemeleke, anil maasi, aache kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, tuko pamoja walimu hapo ha? Ila indal mauti, ila zamani za mauti. Fayaba yakuna rajauhu ghaliban ala khawfihi, wakati wa kufa takiwa rajai yake iwe ni kubwa, atarejee kheri kuliko hofu yake eh? Wakad kala ile swala la yamutu ahadukum illa wa huwa husnu dhanni billah, ila awe yeye ana dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu. La yamutu ahadukum, asife mmoja wenu, illa wa huwa, isipokuwa na hali ya kuwa yeye ana husnu dhanni billah, ana dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu, ndiyo afe. Inshallah Mungu atuue hivyo eh? Watu watatu nafikiri nimewaona, mzuri sana ni ule wa kwanza eh? Wa alaika, jilazimishe wewe, idha takallamta, ndiyo eh? Idha takallamta, pindi takapokuwa unazungumzia firajai malaama, unazungumza pamoja na watu wasiokuwa na elimu. Alaika bilikhtisari, jilazimishe kufupiliza ala dhikri rajai lmufidi, kuitaja rajai almuqayyad, ndiyo so mufidi eh? Ala dhikri rajai lmuqayyadi, itaje rajai yenye kukaidiwa, yenye sharti, yenye sifa fulani, ndio muqayyad eh? Imekaidiwa kwa sharti ama kwa sifa fulani eh? Wa huwa nako antadhkura alwa'da aljamil, ni kutaja kiaga kizuri, wa thawaba aljazid, na kutaja thawabu nzuri, almutawaqaf, ambao ni venye kusangaa, ala fili alhasanati, juu ya kutenda mema, watariki sayiati, na kuacha maovu. Hiyo ndio rajai mtu umwambie, lakini ulioikaidi na vitu hivyo kwamba rajai bwana, kumeagwa mwenye kufanya vizuri atarajie kheri, kwa sababu akifanya hili na hili na hili. Sawa jamani, hiyo ndio ompa mtu matarajio hayo, sio matarajio umati Muhammad wote utaingia peponi tu. Hilo ni hatari nalo, eza asiswali tena huyo, unaelewa? Wahadhari, ogopa antahula mahum, kuingia. Wahadhari antahula maahum, ogopa kuingia pamoja nao hao watu ama, fi rajai lmutlaq, katika rajai mutlaq, kama nilitula mfano. Wadhalika mithlu an takula labdu, na hilo ni mfano wa kusema mja yadhinibu, anafanya dhambi. Alabdu yadhinibu, antakula ni kama kusema kwako wewe, umwambia mja alabdu, mja yadhinibu, aweza akatenda dhambi, warabu yaghfiru, na Mwenyezi Mungu anasamehe. Walaula dhunuba lama dhahara afwa Allahi, wenda wezi kujua pengine madhambi lama dhahara, yasidhihirikiwe na afu Allah, na msamaha wa Mwenyezi Mungu, wahamalahu, yakambeba moja kwa moja mpaka motoni. Mwanaelewa? Lakini wa mithlu wadhalika mithlu, mfano huu wa rajai mutlaki. Wahadhari, ogopa antahudha, narudia kuingia, mahum, pamoja na hao wajinga wasiokuwa na ilmu, fi rajai mutlaki, katika rajai mutlaki, wampa mtu marajai mutlaki yaliyoatilika tu hivi hivi, umeelewa? Wadhalika mithlu antakul, ni mfano wa kusema wewe wasema ala abdu yadhinibu warabu yaghfiru, mja utenda dhambi na Mungu husamehe. Hii raja hii sio nzuri, mwanaelewa? Lakini anaelezea sasa, walaula dhunub, kwani huenda madhambi lima lamma dhahara, yasidhihirikiwe na afullahi, na msamaha wa Mungu, wahamalahu, yakambeba mpaka motoni. Wama dhunubu lawalina walakhirina fi saati rahmatillah, na hayakuwa madhambi ya watu wa kwanza na watu wa mwisho kuwayafananiza na ukundufu wa rehema ya Mungu, illa maelezo kanafathuhu fi bahari lujiyi, ni kama vile kupuzia kwake mtu au mtemo wake. Ila kanafathihi, ni kama mtemo wake huyo mtu, ile tu ndo mtemo mmoja we. Ila kanafathihi, ila kama kutema kwake mtemo wake mmoja, fi bahari lujiyi, katika bahari ya mkondo, wanahwi dhalika, na mfano huo. Hasema neno mazuri, wamwambia walaula dhunub, huenda madhambi, lama dhahara, yasidhihirikiwe na afullahi, sawa. Wahamluhu, na akamchukua yo mtu wa madhambi akampeleka pako kubaya, lakini ndo aendelea kuleta hiyo nini mahitaji rajai mutlaki. Wamwambia wama dhunubul awwalin, na hayakuwa madhambi ya watu wa mwanzo, wal akharin fi saati rahmatillah, bwana Hayalingani na ukundufu wa rehema ya Mungu madhambi. Watu wote wafanye dhambi, lakini rehema ya Mungu ni kubwa, ndio maana yako, mwanaelewa? Ila kanafathihi, ni kama mtemo wako wewe, kama mtemo wa huyo mtu mmoja, fi bahari lujii, katika bahari ya mkondo wa maji mengi, wanahawi dhalika, na mfano wa hadha alkalam, na maneno haya haku kweli ni kweli, rehema ya Mungu ni kubwa kweli, walakinahu yadhuru, yanadhuru bilama, yanawadhuru watu wasiokuwa na ilmu, sio mazuri kuyasema. Warubama agharahum, huenda yakawahadaa hao, birukubil maasi, wakaendelea kuchuma maasi. Maana rehema ya Mungu ni kubwa, ni kweli, ni kubwa kweli, mwanaelewa? Lakini si maneno ya kujitumainisha nayo, mwanaelewa? Lakini warubama agharahum, huenda akahadaa wao, birukubil maasi, na kuendelea kutenda maasi. Fatakunu anta sababu fi dhalika, itakuwa wewe shekhe, wewe uliosema hayo ndio sababu ya kupatikana madhambi. Wama kullu hakin yuqal, wala ikuwa kila haki yanenwa. Walikulli maqami rijal, na kila mahali pana watu wake wa kusema. Sio kila mtu tu simama sema, ni mtihani. Wengine msiwape kusema, hawafai, si wazima. Ye iyaka walkunuta min rahmatillah, tahadhari wewe na kukupukwa na rehema Mungu. Iyaka, tahadhari wewe, walkunutu, maelezo na kukupukwa, min rahmatillah, kunutwa ni kukupukwa, maelewa. Wal amni, na kujitumainisha, min makirillah, na machukivu ya Mungu. Fa innahuma, akigo kukupukwa, maelezo uzuri, na huko kujitumainisha, min kabairi dhunubi, ni katika madhambi makubwa. Waman yaqnatu min rahmati rabbihi, na hawakukupukwa na rehema ya Bwana wake, illa dhalun, ila wapotevu. Mungu atuhifadhi. Kukupukwa ni kwamba hamna neno tu, inshallah mi ummati Muhammad ndio hayo hayo. Wala yamanu makra Allah, wala hawajitumaishi na vitimbi vya Mungu, illa qaumal khasirun, ila watu wenye kupata hasara. Ya Rabbi tuhifadhi na hawa. Walkunutu, anaeleza kukupukwa nini? Ibaratun antamahudhul khawf, ni ibara antamahudhul khawf, ya kutakatika kabisa na hofu, una hofu hata la yabka lirajai wujudul batta, mpaka haibakii maelezo kwa hiyo rajai kupatikana kabisa, maana una hofu kabisa, utataraji nini tena? Mwanaelewa? Walkunutu ibaratun, na uko kukupukwa ni ibara, ni tafsiri, antamahudhul khawfi, ya kutakasika na hofu. Shekhe wewe una wasiwasi kabisa, yani wala uelewi yani hata la yabka lirajai, mpaka kusibakie kwa ina rajai ujudu kupatikana albata kwa kutinda. Wal amnu nayo kujitumainisha nini? Ibaratun, nao ni ibara antajarrudi rajai, ya kutakasikana na rajai, hakuna rajai kabisa. Hata ya labka, la yabka lilkhawfi ujudu bihali, wala mpaka isipatikane hofu kupatikana kwa hali yoyote. Mwanaelewa? Lakini falkanitu wal amin, mwenye kukupukwa na mwenye kujitumainisha na rehema za Mungu, jahilani billah wakiani la mahala fi tarki taati. Jahilani ni wajinga wawili, billah wasomjua Mungu, wakiani mijitu miwili iliyoanguka hii kwenda motoni, la mahalata, hapana shaka yote, fi tarki twa, katika kuacha twa, wa fi'li maasi, na kutenda maasi. Yeye akiona tembo lete, ni mirungi lete, ni ugoro lete, miji meno meusi, kila kitu latia tu la jitumbo lake hilo, kila kitu twende tu, halijali halali, twende tu, umeelewa? Fa inal kanita yatruku twaa, aka mwenye kukupuka anaacha twaa, lianahu yara innaha la tanfauhu, aacha twaa kwamba twaa kuswali kutasaidia nini bwana? Kuswali hakusaidi chochote bwana, nini bwana, rehema ya Mungu tu bwana. Haya, twende. Wala amnu yatakibu lmasia bidhanihi ana la tadhuruhu, na mwenye kujitumainisha, aminu, mwenye kujitumainisha, yartakibu lmasia, anatenda masia, bidhanihi, akidhania, anaha, kwamba madhambi, la tadhuruhu, hayatamdhuru. Naudhu billahi min darki shikai wa suil qadai. Tunataka hifadha kwa Mwenyezi Mungu min darki shikai, kudiriki uovu, kudiriki ule uovu, wa suil qadha, na hukumu mbaya siku mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atuhafidhi. Wa iyyaka, tahadhari wewe, wa amani almaghfirata alqati'a, ndio tahadhari wewe wa amani almaghfira, kujitumainisha na msamaha, alqati'at anha, ukatindika nao kabisa msamaha, wa hiya la tasmauhu, wala husikii hivyo, ala lisani twaifa, juu ya ndimi za kikundi chochote, minal mughtarina, katika wenye kuadalika, min kaulihim, kutokana na kusema kwao, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia wa huwa ghaniyun anna. Kuna watu wasema hivyo eh? Wa hiya ma, na uko kutindika, melo vizuri, uko kuaminika na msamaha wa Mungu na ukakatika na maghfira ya Mungu, una wasiwasi nayo. Wa hiya ma, ni yale ambayo tasmauhu, unayasikia, ala lisani twaifatin, juu ya maneno au ndimi za kikundi, minal mughtarin, katika watu wenye kuadalika, watu wenye kupotea, min kaulihi, wenyewe wanasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Suratu Zumar hiyo. Mungu bwana asamehe madhambi yote mwenyewe, mtu ana wasiwasi eh? Wa huwa ghaniyun anna, Mungu ni mwenye kujikwasiana sisi, hatuhitaji sisi bwana. Mungu anawaja chungu zima bwana. Wa min amalina, na matendo yetu, wa khazainuhu mamlu'atun bil khairi wa rahmati, na hazina ya Mungu imejazwa khairi na rehema zake, imejazwa nini? Mamlu'atun bil khairi, imejazwa khairi. Alafu wa rahmatuhu wasati kulla shay'in, na rehema ya Mungu bwana imeenea kila kitu bwana. Alafu ma israrihi, maneno ni ya kweli, lakini kinachoongezeka kibani hiki. Ha, kweli rehema ya Mungu ndiyo ipo, Mungu hakuhitaji wewe, ana waja wengi, ni kweli, lakini ma israrihim, pamoja na kuendelea kwao wao, ala fili maasi wa tariki amali swaliha, na kuacha matendo mema. Hapa ndio kwenye mtihani. Kweli rehema ya Mungu ni kubwa, imeenea kila kitu, hatukatai, umeelewa? Ndio tusiswali eh? Ndio tusifunge sasa. Huo ndio mtihani eh? Narudia eh? Wa iyaka wa amani almaghfira, tahadhari wewe na kujiamanisha na msamaha wa Mungu. Alqati'ata anha, pia tahadhari na kutindika nao msamaha wa Mungu. Wa hiya amani, vile ambavyo tasmauhu, unasikia wewe, ala lisani twaifati minal mughtarin, juu ya ndimi ya kikundi katika wenye kuadalika, min kaulihim, kutokana na kusema kwao, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, aka Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Wa huwa ghaniyun anna, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujikwasia nasi, wa ana amalina, pia ana uhitaji na matendo yetu. Wasema hivyo mwenyewe, umeelewa? Wa khazainuhu mamlu'atun bil khairi, na hazina za Mungu zimejazwa kheri. Wa rahmatuhu wasi'at kulla shay'in, na rehema ya Mungu imekienea kila kitu. Ma israrihim, pamoja na kuendelea kwao, ala fi'lil maasi, juu ya kutenda maasi wa tarkil amali swaliha, na kuacha kwao matendo mema. Wakaannahu, kana kwamba wao, yakuluna bilisani ahwalihim, kwa ndimi ya hali zao, inna taata, kana kwamba wanasema hivyo. Ukiwafikiria hali zao ni sawa sawa na kusema hivi, sawa, si kwamba wasema, lakini ukiwatafakari kiakili, sawa. Kaannahum, kana kwamba yakuluna bilisani ahwalihim, kwa ulimi wa hali zao, maneno ya hali ambayo ni afsa kuliko yale maneno ha? Inna taata, hakika kutii, la tanfa, wakaizi twaa hazinufaishi. Wa anna almaasi la tadhuru, na kwa maasi hayadhuru. Sasa anavyosema hivi eh? Wa hadha buhtanun adhim, huo ni uzushi mkubwa, hakuna hivyo eh? Wakad kala taala faman yamal mithqala dharratin khairan yarahu waman yamal mithqala dharratin sharran yarahu, maarufu nafikiri eh? Wakala taala walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi liyajzia alladhina asau bima amilu. Walillahi, ni ya Mungu, ma fi samawati, yote yaliyomo katika mbingu, wa ma fil ardi, liyajzia alladhina asau bima amilu, ili awalipe wale ambao asau, wamefanya uovu, wamefanya vibaya, bima amilu, kwa kila ambao waliyatenda. Waajzia alladhina ahsanu, na awalipe wale ambao wametenda wema, bil husna. Angalia ilipokuwa ni uovu, Mwenyezi Mungu akutaja bima asau, alladhina asau, kasema liyajzia bimanin bima amilu, ili awalipe kila ambacho wamekitenda, lakini hajatenda asau sua, hakutaja hivyo, umeelewa? Lakini angalia ilivyokuwa wajzia alladhina ahsanu, ataja awalipe wale ambao wametenda wema husna. Maana Mungu anachokitaka kwa waja wake ni kufanya wema. Mungu sote atutakia pepo sisi umati Muhammad, ndio mpango wa Mungu. Twagagamiza sisi wenyewe. Lazima uwe na roho mbaya mwanadamu, lazima uwe fitina mwanadamu, lazima usengenye mwana. Kwa nini jamani? Mungu atutukii hivyo. Sawa jamani eh? Mwanoko usulubi wa aya huo hapo umeonekana. Wakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alkayisu, Mwerevu man ni yule ambaye dana nafsahu, ameihesabu, amefanya calculation ya nafsi yake, wa amila lima baada almauti, kisha akatumia zaidi kwa ule muda unaokuja baada ya kufa. Yeye akaangalia zaidi akhera, akaipuza dunia. Huyo ndio mwerevu. Sawa. Wala ajizu, na mjinga, man atba nafsahu hawaha, ni yule ambaye ameifuatisha nafsi yake matakwa ya nafsi au matamanio ya nafsi. Nafsi imesema kuna msichana Msambweni, twende. Leo kuna mabovu huyo mfupi mfupi kama kuku anaetaga, twende huko, mwenda huko. Leo kuna chumbageni huyo mrefu kama lingoti la mzee Mwakilomba, ndio huyo sasa, watu wenda huko. Watamana ala Allahi al-amaniya, akatumaini kwa Mwenyezi Mungu matumaiwa. Huyo ndio mwenye kushindwa, ndiyo mjinga. Sawa. Walau annaka kulta liwahidi min haulai lmaharurin, lau wewe wasema kumwambia mmoja katika hawa wenye kuadalika wapumbavu hawa, ukud anil kasbi wa tijara, hebu kaa wewe, hacha kuchuma, hacha kufanya biashara, hebu kaa. Wallahu taala yatika birizkin, tawa Mwenyezi Mungu atakuletea riziki wewe, lisakhari minka, sawa, lisakhari kwa udhalili, minka mele mzuri unaotokana, au lisakhari kwa ukarimu, minka unaotokana wewe pia, sawa. Wakala mara aina shatu, hatujaona kitu kabisa, yajiu ila bisai wa talab, atasema huyo huyo hatujaona kitu ila kinakuja kwa kuchuma na kuhangaika. Wewe unataka nife na njaa, ondoka hapa na utapigwa. Balil bilkadi wanasbi, bal ni kwa tabu melezo na shida. Ma anna Allah taala kad takafala lahu bidunya, pamoja na Mwenyezi Mungu amemdhaminia hapa duniani. Wama fil ardi wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustakarraha wa mustaudaha. Mungu kasema hivyo, hakuna mdudu atambaye, hakuna nyoka, hakuna nani, ila Mungu ajua atakula wapi leo. Weza ukanifukuza hapa kwako mara 200, lakini Mungu kama mmepangwa nile ule muda wanruhusu tu ndo chapakuliwa nikakipiga. Ndio Mungu alivyopanga hivyo, sivyo jamani? Hapo Mwalimu Jamali kila tulivyomzuia huo kaenda Mshangama, kajaa pilau ya Mshangama pale. Ndio ilivyo riziki ya Mungu. Sawa jamani, tumalizeni hapo ha? Asema iko wapi pale? Tuko wapi jamani?
Inna Allah ta'ala.
Inna Allah ta'ala katakafala lahu bidunya, aka Mwenyezi Mungu amemdhaminia mwanadamu. Au turudi hapo nyuma, mmepelewa hapo nyuma. Takafala lahu, amemdhalimia bidunia hapo duniani, walam yatakafal lahu bil akhirah, hakumdhaminia akhira. Sawa. Fahal dhalika, halikuwa hilo, je, halikuwa hilo illa alinikasu, ila ni kufanyia ukinyume, walintikasu, na kupenduka, ala ummi rasi, juu ya ummu rasi, umeelewa? Yani juu ya kichwa kabisa au kichwa chote, umeelewa? Ni kwenda mikono juu miguu chini, eh? Wakala al-Hasan al-Basri rahimahullahu anna amani al-maghfira, kwamba kujitumainisha na msamaha Mungu, kadilaibat, wamecheza hivyo biaqwami, watu wengi. Anna amani al-maghfira, kwamba kujitumainisha, anna amani al-maghfira, kujitumainisha na msamaha Mungu, kadilaibat, wamefanya mchezo, wamecheza biakwami, kufanya hivyo kumecheza na watu wengi, hata kharaju mina dunia mafalis, mpaka akatoka hapa duniani ni wenye kufilisika. Yani minal amali swaliha, wamefilisika na matendo mazuri. Wakala rahimahullah, innal mu'mina, akamwanadamu jamaa ihsanan wa khaufa, muumini wa kweli ni yule ambaye amekusanya wema na hofu. Wa anna almunafika jamaa isaatan wa amna, mnafiki amekusanya isaa uovu na kujitumainisha. Falyumin la yusbihu illa khaifa, mumin la yusbihu, apambaukiwi ila ni mwenye kuogopa. Wala yumsi, hachelewi na jua wakati wa kulala, illa khaifa, ila ni mwenye kuogopa. Sawa. Ya amalu, anafanya, wayakulu, na anasema la anju la anju, maskini sitaokoka jamani, sitaokoka, pamoja na kutenda ibada zake nzuri, pamoja na lakini asema moyoni, jamani siokoki mimi jamani, hali hii. Huyo ndio muumini. Walmunafiku yatruku amala, mnafiki aacha ibada kabisa. Wayakulu sawadu nasi kathirun, umeelewa vizuri, asema majeshi ya watu ni mengi bwana, kwani mimi peke yangu. Wasaufa yughfar li, huenda mimi nikasamehewa. Wayakulu sawadu nasi, majeshi ya watu, makundi ya watu ni mengi, mbona naangaliwa mimi?
Wasaufa yughfaru li, huenda mimi nikasamehewa. Sawa ye? Kadikanatil malaika, sio kalu, rekebisha kitabu. Kadikanatil malaikatu, haraka haraka tumalize fasulu eh? Kadikanatil malaikatu, sio kalu. Kadikanatil malaikatu, anaeleza hali za malaika. Hakika walikuwa malaika wal anbiya na mitume, maakamali maarifatihim billahi, pamoja na ukamilifu wao wa kumjua Mungu. Wakadikanatil malaikatu, hakika walikuwa malaika maakamali maarifatihim billahi, pamoja na ukamilifu wa kumjua kwao Mungu, wa husni dhannihim bihi, na uzuri wa kumdhania kwao Mungu, wa salahi amalihim, na kutengamaa kwa matendo yao, wa kilati dhunubihim, na uchache wa madhambi yao, wa adamiha bilkulliya, na kukosekana kabisa kutenda dhambi. Ndio tunavyojua sisi, walikuwa fi ghayati min alkhawfi walinini ishfaq, walikuwa katika ukomo wa hofu na kumwogopa Mungu. Ulaika alladhina hadahumullah, hao ndo ambao Mwenyezi Mungu amewaongoza. Fabihudahu muktadi, kwa uongofu wa malaika na mitume na wewe mwanadamu mwenzangu, iktadi, fuata. Ulaika alladhina hadahumullahu, hao malaika na mitume ndo ambao amewaongoza wao Mwenyezi Mungu. Fabihudahum, kwa kuongoka kwao wao, iktadi, fuata. Iwa ni muktadi mwenzangu, umati Muhammadi, unenisikia uneniona, tufuate mitume, sio kufuata mtu mwingine. Mitume, mashehe, wanawazuoni ndio wa kuwafuata, ndio wa kuwaiga. Takiwa ufanane na hao, sio mtu anafanana na wabunge sio kina nani. Shauri zako, matatizo matupu hayo. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuwafuata watu mitume, kuwafuata watu wa kheri na kwa mwenendo wao, na sisi tuongoke inshallah kwa uwezo wake ya Rabbal Alamin.